Mkuti TV, sauti yenye nguvu.
Kwa mara nyingine tena, Mtwara kuchele, tumerudi Mtwara na ninaona sasa mambo ya Mtwara kuanzia hapa kwenda mbele yatakuwa moto. Ugunduzi wa gesi asilia umefungua mlango wa ukuaji endelevu wa kiuchumi, uhifadhi wa mazingira na kuimarika kwa usalama wa nishati. Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu, ugunduzi wa gesi asilia umetusaidia kuongeza uzalishaji wa umeme na pia kutusaidia kuwa na mchanganyiko mzuri zaidi wa aina za nishati zinazopatikana nchini. Sasa hivi gesi asilia inachangia takriban 40% ya nishati yote ya umeme inayopatikana nchini, kiasi kilichobakia kikitokana na uzalishaji umeme kwa maji pamoja na vyanzo vingine vidogo vidogo vya mafuta na nishati ya jua. Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu, safari ya taifa letu kuelekea kwenye matumizi ya gesi asilia ina historia ndefu kuanzia miaka ya 70 baada ya kuanza kwa ugunduzi wa gesi katika visiwa vya Songosongo, lakini kufika mwaka 2010 ugunduzi mkubwa zaidi wa gesi asilia ulifanyika katika vitalu vilivyoko baharini kwenye kina kirefu hadi kufikia takriban futi za ujazo trilioni 47.13 ambazo zimegundulika kwenye kina kirefu cha bahari na futi za ujazo trilioni 10.41 ambazo zimegunduliwa katika nchi kavu, na hivyo kufanya jumla ya gesi yote iliyogunduliwa ndani ya nchi kuwa futi za ujazo trilioni 57.54. Serikali kwa kushirikiana na kampuni za nishati za kimataifa zinazotekeleza shughuli za mkondo wa juu zimeendelea kushirikiana ili kuimarisha upatikanaji wa gesi asilia nchini kwa vipindi mbalimbali. Na Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu, gesi asilia ni miongoni mwa gesi safi na zaidi sana gesi inayopatikana Tanzania, Kiingereza wanaita sweet gas, kwa sababu ina mchanganyiko mdogo sana wa gesi zinazoharibu mazingira. Maono yetu, Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu, kama wizara ni kuendelea kubadilisha taswira ya nishati nchini Tanzania kwa kuifanya sekta hii iwe endelevu zaidi, inayotumia nishati safi na nishati rafiki kwa mazingira. Imani yetu ni kwamba kutokana na gesi ambayo itachimbwa katika eneo hili itatuwezesha sisi kutunza zaidi mazingira yetu, lakini kuwa na uhakika mkubwa zaidi wa nishati, na itatufanya tuendelee kuwepo katika ramani ya dunia kama miongoni mwa nchi zinazochangia katika kuwepo kwa nishati ya uhakika dunia.
Mkuti TV, sauti yenye nguvu.